Mtume Petro wa kwanza sura ya pili. Waraka wa Mtume Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 5, wa 9 na wa 10. Waraka wa Mtume Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 5, wa 9 na wa 10. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza sio taifa, ninyi mliokuwa kwanza sio taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Na hili ndilo neno la Bwana. Nataka nikuambie ujumbe wa Pasaka, na kama kuna kipindi ambacho Wakristo wanatakiwa watembee kifua mbele, Pasaka ni sikukuu ya ushindi mkubwa sana. Yaani Pasaka ni sikukuu, ndicho kiini cha Ukristo wetu sisi. Katika Pasaka ndiko kuna msamaha wa dhambi, kwa sababu dhambi ilishindwa msalabani. Ni wakati wa Pasaka. Ile damu iliyomwagika ilifuta dhambi zako hata kama ni nyekundu. Bwana atusaidie. Ni kipindi dhambi ilishughulikiwa, ikaondolewa. Ni kipindi laana ikavunjwa. Ni kipindi magonjwa yakashindwa. Ni kipindi hukumu ikafutwa na jalada lako likachomwa moto, wala kumbukumbu zako za kuwa ulitenda dhambi hazipo. Kumbukumbu zako kwamba ulikuwa mshtakiwa hazipo. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme, na kutufanya kuwa ufalme, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Yaani sisi ni wafalme, na sio tu wafalme, ni makuhani kwa Mungu. Naye ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina mafunuo ya aina tatu: mambo yaliyotendeka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa mfano, hapa Yohana anaonyeshwa mwanakondoo aliyechinjwa. Tendo la Yesu kumshinda shetani halikuanzia pale msalabani. Ni kitu ambacho tayari Mungu alikwisha kutenda. Yesu alikuja kudhihirisha pale msalabani kwamba kazi ya kutununua, ya kutukomboa, ya kutuokoa, ya kutufanya huru imekamilika pale msalabani. Ila kitu ambacho natamani kanisa la Mungu tujue, sisi sio mali yetu wenyewe. Sisi ni mali ya mwingine. Ukifahamu hayo, itakupa kusogea maili nyingi sana kwa Mungu.
Yaani sisi sio mali yetu wenyewe. Tumenunuliwa, tumekombolewa, tunamilikiwa na Mungu Baba kwa ajili yake mwenyewe. Nitakupa maandiko kadhaa. Nitakupa maandiko kadhaa. Kitabu cha Warumi sura ya 8, sura ya 7 kwanza, mstari wa 4. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 4. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine. Mpate kuwa mali ya mwingine. Hapa Paulo anaongea na Warumi ya kwamba wameifia torati kupitia Yesu, kupitia mwili wa Yesu. Yaani ule mwili wake ulipopigwa, ukachomwa mkuki, ukateseka, ukaumizwa, anasema mmeifia torati ili kwamba mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Sisi ni mali ya mwingine, tumelipiwa mahari. Tumelipiwa mahari, mahari ya damu ya Yesu. Alafu tumewekwa alama, alama ya Roho Mtakatifu. Yaani tukitembea barabarani tuna alama. Ndio maana Paulo anasema mwilini mwangu nazipokea chapa zake Kristo. Warumi 14:8. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Tukiishi ni mali ya Bwana, tukifa ni mali ya Bwana. Basi kama tukiishi ama kama tukifa tu mali ya Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe? Maana yake Yesu alipomwaga damu yake alikuja kutununua, maana tuliuzwa kwa shetani kwa sababu ya dhambi. Zile dhambi tulipeana maisha yetu kwa shetani kupitia maisha ya dhambi, akawa bwana mkorofi sana, akawa bwana mkaidi sana, anawafanyisha watu utumwa usiokuwa wa kawaida. Unaweza ukafikiri juu ya mtu ambaye analala makaburini usiku kwa sababu ya ushirikina. Unaweza ukawaza kwa habari ya mtu ambaye anaenda kwenye uchawi, anapewa agizo la kulala makaburini usiku. Mtu anaenda kwa mganga, anapewa masharti ya kwenda kuoga njia panda usiku saa 8. Njia panda akaoge usiku saa 8 usiku. Mtu anaenda kwa mganga, anapewa sheria ya kulala chooni maisha yake yote. Ni utumwa. Ni utumwa. Yaani mtu anaishi maisha ya kupanda fisi usiku. Utumwa. Maisha bila Yesu ni utumwa. Maisha bila Yesu ni utumwa. Hata kama mtu amesoma, kama hana Yesu ni mtumwa tu. Mtu anakesha baa. Mtu anatumikishwa kwa zinaa na uasherati wa kupita kawaida. Mtu anaishi maisha fulani hivi mabaya sana. Yesu akaja akalipa damu yake akatununua. Leo tuko huru, tena huru kweli kweli. Na tena mtu uliookoka, kataa kabisa kuishi maisha ya utumwa. Kataa kabisa kuishi maisha.
Ya utumwa. Maana Yesu aliangikwa msalabani, akanunua watu wawe milki ya Mungu. Anasema alitununua ili kwamba tuwe ukuhani kwa Mungu wetu, alafu tuwe ufalme kwa Mungu wetu, na ndivyo tulivyo. Anasema ninyi ni mzao mteule, watu wa milki ya Mungu, maana yake mnamilikiwa na Mungu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Mliokuwa kwanza sio taifa, bali sasa ni taifa. Mtu aliyeokoka hatakiwi kuchezewa na shetani hata kidogo. Kwa nini? Sisi ni mali ya Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni familia ya Mungu, sisi ni taifa la Mungu, yaani sisi ni mali ya Mungu. Mahali pengine anasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine ukivifahamu, magonjwa utayakemea, yataondoka, kwa sababu hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivi viungo ni viungo vya mwili wa Kristo. Sisi tuko ili kwamba tuzitangaze fadhili zake aliyetuita, ambaye sisi tulikuwa sio taifa bali sasa ni taifa. Kwa hiyo Yohana akaonyeshwa picha ya mwanakondoo aliyechinjwa. Na unajua yule mwanakondoo aliyekuwa amechinjwa alikuwa anamwakilisha Yesu aliyeangikwa msalabani. Alafu mbinguni wakawa wanaimba, wastahili wewe Bwana kukitwaa kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa sababu gani? Ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha. Sisi ni familia ya Mungu. Nataka nikutie moyo, wewe ni taifa la Mungu. Wewe ni taifa na umenunuliwa kwa damu ya thamani sana. Na kama ndivyo, kama sisi ni taifa la Mungu, kama sisi ni watoto wa Mungu, kama sisi ni watumishi wa Mungu, magonjwa hayana nafasi kwako. Vifungo havina nafasi kwako. Minyororo ya aina yoyote haina nafasi kwako. Kwa nini? Tumekombolewa, tumenunuliwa, tumewekwa huru. Sisi ni mali ya mwingine.